Lakini sababu ya pili, Mungu alituchagua ili tuwe watakatifu wake. Tuzungumzia watakatifu, tutengwe kwa ajili yake. Mungu ametuchagua ili tuwe watakatifu wake. Neno watakatifu manake Mungu ametuchagua si tu tukae hivyo, ametuchagua tutengwe na machafuko yote ya dunia hii, tuwe watakatifu. Neno watakatifu manake ni kutengwa. Mstari wa 4b, alituchagua ili tuwe watakatifu. Usafi ndio msingi wa Mungu kumchagua mwanadamu. Msingi wa Mungu ni usafi, usafi wa roho, lakini pia usafi wa Mungu. So Mungu alipotuchagua akutuchagua tu tuwe hivyo, alituchagua kwa sababu kwanza yeye ni msafi, maanake yeye ni mtakatifu. Uovu hauko kwake, dhambi haiko kwake, na ndio maana akaona kwamba atuchague ili sisi tuwe kama yeye, kwa sababu asili yake ni utakatifu. Na ndio maana ukisoma Warumi 8 ule mstari wa 29 maandiko yanasema ili wawe wafananishwe na mfano wake, ili wafananishwe na mfano nani? Ili wafananishwe na mfano wa Kristo, kwamba Kristo ni mtakatifu. So Mungu ametuchagua ili sisi tuwe kama yeye, ili sisi tuwe kama yeye. Mstari huo wa 4 hapo wa Efeso, maandiko yanasema hivi, anasema kama vile alivyotujua yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake, ili tuwe watakatifu, watu wasafi, watu ambao wametengwa kwa ajili ya Mungu, watu ambao wametengwa kwa ajili ya Mungu. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuone. Utakatifu wa Roho kupitia haki ya Kristo. Ametuchagua ili tuwe watakatifu, maana tuwe wasafi katika roho zetu kupitia haki ya Kristo. Maana kwa nini anasema kupitia haki ya Kristo? Kupitia haki ya Kristo kwa sababu hakuna jinsi tunaweza kuwa watakatifu pasipo kuwezeshwa. Ndio maana neno haki. Juzi kabla ya kusafiri nilikufundisha kwamba haki tunafanyika, hakuna jinsi tunaweza kuwa na haki ya Mungu kwa nguvu zetu. So Kristo kwa kufa pale msalabani alikufa ili sisi kwa haki yake tuwe watakatifu. Utakatifu wa tabia kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kuwa mwenye mwenendo mzuri. Kristo anatuwezesha kuwa wenye haki, watakatifu katika roho zetu, watu ambao ni watakatifu. Lakini pia si tu watu ambao ni watakatifu katika roho, mienendo yetu, maisha yetu ya kila siku, vile tunavyoishi. Maana yake kwamba Kristo anapotutakasa, Roho yake anakaa ndani yetu na matunda ya Roho, kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5.